You know, it's very a career person or jurisdiction on litigation of an individual of a permanent resident, something like that. I don't remember. Some word salad. Kitu kama hizo wewe.
No, what happened is that sure, hebu nione kama naweza kuipata.
Hebu lete.
Bado wanashare. I will share it with Magda.
No, hebu niambie.
Magda nitakutumia hiyo ndio message pekee nitakutumia, sitakupigia simu tafadhali. Ni sawa tu. Nitakutumia tu hiyo message uione hivyo tu. Na mbona huyu anaandika hapa ati Aisa hawataki mafietu? Kwa nini mnasema vitu kama hizo guys? Wacheni nikwambie, kama ni kwenda nyumbani, sisi wote tunaenda, hakuna mtu atabaki. Ikifika eti tunaenda saa hii hapa Amerika haiangalii.
MP, si utameza ulimi. Sasa si nimesema vile nani Mtaratara anasemanga the prescription of a Kenyan citizen of the United States of America, vitu kama hizo. Sasa
I'm like, this woman has just been in this country marinated. She's barely even marinated enough to be even in the oven. She's just been here for less than 3 years and she's too much. She's all over the place. Like, I don't understand. Like, what's wrong with this woman? I don't get it. Like, personally, I'm completely baffled at the way she came at me and I have no issues with her. I think the only time nilikuwa na issue na huyu mwanamke ni ile siku nilisema potassium for nurses. I swear, walai. Hata hii story ni huyu mwanamke husema ati nilitusi bwanake, sijawahi. Then this woman has been so much in my business, so deeply in my business that if I tell you the amount of work she has done, like it is troubling.
But she said you're sending her kwa sababu you didn't want to go to those sites, you're using her. Ndivyo alisema.
Oh, I have to use her because how will the police get evidence about her stalking people? How do I get to put her in a place where the police can actually
I know SOS, yeah, exactly. I know that. Ndio maana I'm not even trying to get into this shit.
Yeah, so the thing is when you try when and that's the thing about, you see, like when you make yourself available in my space, when you have been up in my business, I put you to work, you know, and good work, work that is important.
So Diana, let me ask you something.
Sasa
Mlikuwa mnaongea nini na huyu mwanamke to an extent pia yeye mwenyewe alikuwa anakuendea kinyume, like mlikuwa na relationship gani hiyo? Wewe kwako wewe sasa ulikuwa unaona hiyo ni relationship gani?
Actually, unajua sikukuwa na relationship or friendship with Mtaratara. Do you know that? Can you believe it? Because the time when I'd say I started talking to this woman was when the day that she came to send the before she went to Boscan, ile time alienda mara ya kwanza, alikuja kuni inbox story ya Damaris Obiero. Kuja kunililia about Damaris, akisema Damaris alitusi bwanake, walitusiana. So she came to tell me because I think because I was nini vocal kwa TikTok, so akakuja kuniambia, unaona. So vile alikuja kuniambia hizo vitu, ndio tukaanza kuongea kidogo kidogo. Then I think shortly after all that happened, ndio story ikafika kule huko kwa Boscan. So after that tukaacha kuongea. Then akarudi. Sasa vile alirudi kwangu, by the time alikuwa anarudi kwangu, Diana huwa all over kama mboro ya babako.
Hapo sasa hapo ndo umefika.
Niko all, niko all over kama mboro ya babako, iko kila mahali mpaka kwa mkundu ya inzi.
Fanya haraka nirudishie.
So hiyo ndio ilifanyika, unaelewa? So hiyo time ndio sasa alifanya nini? Alirudi kwangu. Sasa hiyo time yenye alikuwa anarudi kwangu, I think she had suspected that nilikuwa nimeshajua story yake kukuja kwangu. So that morning, if you remember, alikuja kwa live yangu, nilifungua live, akakuja kutuma Zeus ngapi?
Mbili. Yeah, yani confused.
Na huwa simuongeleshi simu, na ukumbuke ukiangalia vizuri, unakumbuka nikikuja nikisema nikikuja na nguo ya red, mtajua nitakuwa nimekuja kusema mtu alikuja kwangu. So she came 2 days after that.
Eh.
So when she sent those two zoos nini, tukaanza kuongea. By the way, I was pretty upset, but then I was like, I need to keep myself together so that I can be able to talk to this woman. Nasikia? So that is how she started talking to me.
And so kwa hivyo ukiona ametuma na magift kwa mtu ujue hivyo ameshtuka, na ndo mimi nasindilia hapo, hata tume universe atume nini kwa BK. Nasema hivi, mtaratara ulikuwa unataka kuletea Diana Rose information kutoka kwa BK. Saizi hiyo information utapata saizi ni account yako ndo inaumia. Boscan najua uko hapa na Sudo. Ehe. Wewe kule hizo gift, lakini at the end of the day akuja kuambie kama tunasema urongo ama tunasema ukweli, because yeye ndo alikuwa anasema ataleta Boscan karibu ili ajue mali yako, ndo amletee sasa Diana mchezo finali. Haya, alikuwa rafiki na Abundance. Huyu ni mtu mwenye ambaye anakuwa rafiki yako but anataka kukukula kinyume nyume. Alikuwa na rafiki na Abundance. Jamani, nyanya Abundance amepika chapati, Abundance amepiga tap tap usiku, hata si tap tap, ameongea kina Angelina wamemtumia kakitu, kina Eva K wamemtumia kakitu, amemtumia nyanyake. Haya, pika chapati nyanya. Mama watu amekutwa amepika chapati, watu wameanza kumchukua video, kumbe ni nani? Mtaratara ametumana. Sasa like mtaratara, nikuulize, we ni binadamu ama ni kitu kingine kenye ambacho hakieleweki?
Kwa Abundance mtaratara yuko kwa Abundance, chai ya Abundance na mtaratara hiyo iko tofauti. Hiyo sasa alikuwa anataka kumaliza Abundance, hiyo iko tofauti. Hiyo iko tofauti, mtasikia recording yake iko different.
Yeye
Hii story ya Abundance na nyanya yake kuleta ni rafiki ya Abundance pia na ni gifter wa Abundance, ndiye alini approach akaniambia, huyu mwanamke huwa anakutusi na anatusi mume wako, na ninajua mpaka kwake na najua mpaka pali yako na bwanake. So the first time tulifika alini connect na nanio na na huyu
Mama Boys ni huyu ameweka picha ya Boscan.
Hapana, she can't, hawezi.
Oh, okay. Ehe.
So huyu mwanamke ni gifter wa Abundance, ndiye alini connect na mtu wa kufika kwa Abundance, unasikia? So hizo recording ziko nazo, ni vile tu nimechoka. So siku ya kwanza tulienda kwa kina Abundance, ilikuwa usiku guys, na huyu mwenye tulituma walikuwa ni vijana na nanio na mwanamke, unasikia? Na pia kuna kenye Diana, ngoja nisome. Pia kuna yenye Diana alisema it involves unaliving someone. Oh yeah. So anyway, so huyu akaenda, so tukaenda kwake mara ya kwanza, but it was, I don't know what happened. What happened? Oh, it was too dark, I guess. And then so they were trying to get videos.
We can even
Walikuwa wanataka kuget because I have the videos, but they were too dark. So kazi kama ni usiku siwezi ona hata huyo shosho. Mvuvi alikuwa anakuja na tukwa tunamuona vizuri, ni giza whatever. Alikuwa ametoka sijui wapi. So kuna mmoja pia tulikuwa tumefuata mpaka huyo bwana yake, na unajua nilikuwa nimeambianga Balance hii kitu na alikuwa ananipiga, unasikia? Oh, thank you, never mind. So anyway, that is what happened. So usiconfuse hao watu wawili, Mwakio.
Eh, thank you. So hiyo ya kusema haya na ile ya nani ya bibi ya Kolo, ehe.
Bibi ya Kolo, Mtaratara ndiye alihaya polisi na CID wenye alikuwa anatuma summons kwa kina Kolo, na Mtaratara alienda akashikana na bibi ya Kolo, akaambia bibi ya Kolo ya kwamba atamsaidia na amtoe Kenya, awachane na Kolo.
Mute. Ehe.
Unasikiza? Ehe, hivyo.
Ehe.
So yeye ndio alikuwa ana instigate bibi ya Kolo ili atoe vitu against Kolo na kivo hivyo hivyo, unasikia? So yeye ndio alitumana hizo stori za Mali Safi, hata Don King, unasikia? Ndio wakuwe summoned. Mimi Mtaratara aliniweka kwa group call na hao na huyo polisi akatengeneza mpaka group tukakaa na huyo polisi. Polisi alikuwa ananitumia every move yenye wanaenda kufanya, wakaenda kutoa summon Hivi anatuambia anakuja kusema, alafu mi nilikuwa natoa hiyo, naambia Malisafi kesho unaitwa hivyo. Nilikuwa nikaenda kuambia Don King, lakini Mtaratara hapo amejua naenda kuambia. Niliambia Don King, unasikia? So nilikuwa na support Liz, but Liz akakuja, kitu ilinishtua, huyu Liz akakuja akakuwa amegeuka, because mimi personally I really wanted to get to the bottom of this because mi nilibelieve vizuri Kolo ndiye alianika Liz. From everything that was there, Kolo alianika bibi yake, alimwanika. So akaingilia hiyo maneno hivyo deeply. Sasa akarudi tena kuniambia eti, "Ai, do you think we should continue with this thing?" Kwanza ananipigia simu ananiambia ati I have looked I've consulted Kolo and I asked Kolo if you can be a part of this, and I was like, girl, part of what? Like, what do you mean? Ushaniweka kwa group call and all those things. So anyway, she was also part of that issue ya kina Kolo. Akachoka nayo. I think she's just evil, to be honest. I can't explain. Yeah, I think ako too interested in maisha ya watu na kufuata watu. Unasikia? I don't understand that. There's something not okay. There's something. Kuna kitu is not, kuna kitu aingiz ai nini ainishi.
Mbona hata mimi najaribu kufikiria like uko you are like 2 years, barely 2 years peke yake na uko into people's life mara hey, hapana, hata mi siwezi. Mi ni mdaku lakini I can't bana, mi siwezi. Hey, unachunguza huyu ukitoka kwa huyu unachunguza.
I guess so, Pacho. But I want to see how far she's gonna go.
Unajua, acha nikwambie, unaona hata yeye mwenyewe, hata hiyo nitarudia tena ile story ya nini, story ya Team Bipolar kukuwa na mzozano. Unajua yeye ndo alileta hiyo mvurugano, kulikuwa hakuna shida yoyote.
Mi nilijua ni, nilijua kelele inakuja kwa Team Bipolar kitambo. And you know how I knew? Because she refused, but when we were planning for the walk, yeye na serikali walienda wakashikana wakakuwa my friends at that time. Then at that time kuna kitu mimi na serikali tulifanya pamoja, kitu ya siri. Then all of a sudden serikali akanipigia simu akaniambia ati kuna, yeah, it's some information about what we did, eti ni kama the opposite of something else that has happened, so like we don't need to bother with, you know the way you can do something with a friend and then somebody just comes up and says that ati, "Oh, can you imagine this and this happened, so you don't need to bother with that." That's when I knew something was not. So the reason why Sirikal told me that was because Mtaratara had told her akuje kwangu kuniambia hivyo because Sirikal alikuwa anafikiria nitakuja kumwanika na hiyo story. But let me just say this here. Mimi Sirikal, I have no business kukuanika. Whatever I have done with you. This is my policy, guys, mnanijuanga. Mimi kama haujakuja kunichokoza, hujakuja kunichokonoa, whatever I've done with you, nitaenda nayo kwa ground. That's it. That's what I can say.
Lakini unasema hivyo, wewe ndo unaenda naye kwa ground, but now ali information hiyo yenye ambayo mlifanya naye ashai dig out from nani, from serikali, sahii hata inasambaa as we are speaking.
Na bado haijatoka.
Si ni vile watu bado hawajakuwa ready labda kuitoa.
Hiyo bado.
Mimi vitu zingine za serikali mimi nazijua by the way. Kuna siku hata alikuwa kuna siku alikuwa amelewa kwa club chakari, hata video iko.
Hebu sema moja unajua.
Wewe unaniambia ai, hey. Dana, wajua mi wanakaga tu hivi natulia, mnanionaga zuzu eh.
Wewe so unamaanisha ule mwanamke ndiye alikupatia hiyo video?
Sijui.
Yes, ni huyo huyo mwanamke, ni huyo ndiye alikupatia ule mwanamke mwenye huyo mwanamke mwenye jina yake inaanza na M.
Cheers. Cheers.
Ah, ah, usijifanye no, jina yake inaanza na M.
Mwanamke yupi?
Don't say no, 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 I'm not lying.
You
Unajua Mwakio, unajua chai si wewe peke yako unapatanga
Mimi siwezi toa. Sasa mimi nimesema siwezi toa, si nimetulia, si nimetulia. Dada, mimi hata nimekuambia najua vitu mob. Sasa nataka uanze kunitrust nikikwambia I know a lot with evidence. Mimi usinipatie udaku without evidence. Unaona? With evidence. Na huwa natulia tu, natulia tu, sina haraka. Na mimi nishaiwaambia hata wewe ile siku ulipokuja, mimi niliongea nikasema utaona Mtaratara kwa Uncle JB na utaona Magitacha kwa Uncle JB na utaona serikali kwa Uncle JB. Hawa wawili ndo walifika na watu wakaja wakaniambia ulisema nini?
I really hope, I'm praying for Serikal's sake that she didn't share much with Mtaratara.
Akiwa mjinga atashare because Mtaratara kudin.
I'm really hoping, I hope she, I hope Serikal did not share with Mtaratara. I pray that she did not. Hiyo tu ndio maombi yangu, hiyo tu. Hiyo ndio maombi yangu. Alafu tena kuna shetani ingine tuko nayo Mwakio, another big problem for Serikal. That's Don King.
Jamani, niko na Don Kenya, nisikuja nikaambiwa namharibia mboka.
Anyway, hebu pigeni stori zingine guys, maybe nini inaweza kunishika. By the way, Meru Pretty, I'm struggling with sleep. I don't know why. And I'm really taking heavy medications and I need to be able to sleep. I don't know why I can't sleep. I need to sleep because nikikuka
Are you anxious? Are you anxious? If you're anxious, you're not gonna sleep.
I don't know what's wrong kama nini.
Yeah. Maybe you're anxious, so just maybe use your like deep breath breathing and like relaxation technique. Unaoganga na Epsom salt, you could relax.
Mm-mm.
You
Sasa hapa chini ya mti mtu ataoga na Epsom salt aje lakini? Ah, kuna maswali zingine mnauliza hata sijui zinatoka wapi.
enda uchukue Epsom salt.
Mi ngoja kama majirani washazima taa zote ndio naoga. Wewe sasa unauliza saa swali gani? Ah, jamani. Sijui.
Yeah.
Sasa guys, mtu gift jamani, mbona huku kumekauka hivi na wadosi wamejaa huku? Hebu muni gift ndo nifunguke. Mimi nikiona gift nitaanza kufunguka.
Lakini wewe unakuanga tu mboka 24/7. Lakini Mwakio, mboka itakuja kukuua.
Dana, sina bwana na hii mboka ndo inanilipa.
Na Jaka Johnson alienda wapi? Unajua mi nilikuwa naonanga nini recordings za Mwakio na Johnson mpaka nasikia kichwa inataka kuniuma. But I used to laugh at those things because I was like, oh my God, she's crazy. She's not okay.
Dana, mimi mboka ndo inanilipia rent, ndo inanilisha, inanivisha, ndo inaniweka habari mjini. Sina bwana. Mtandao Varsity alikuwa ameniambia ananioa.
Ndio maana mlienda pale kwa hoteli Mombasa pamoja.
Twe tulilala tukaoga sote.
Na kwacha na alibuku hiyo hoteli ama ni wewe ulilipia?
Aye we alilipia, siwezi danganya kwa kweli.
Oh, okay. Ndiko mtandao unikalianga mwanaume mchoyo.
Siwezi. Ni mgumu kama mawe, na ndio maana nilimwacha. Mimi siwezi kaa na mwanaume mwenye ambaye ni mgumu.
Bas, I was right about him.
Yes, mimi Tuesday najua ni terrific, terrific Tuesday.
I was right about him.
Unamwambia mtu mambo za pizza, nakwambia eti niende nikapike ugali, eti pizza is unhealthy. It's only Tuesday, bro.
He looks like a mean guy.
Akani
I don't know. He looks like he doesn't give anything.
He doesn't in capital letters.
So alikupeleka out.
Akaniambia anataka Alipeleka out ama yeye ndo alienda out peke yake huko English Point, tukakutana kwa hoteli.
Chekesha, chekesha, alafu akakuletea take away. Alikuletea ni kario, alikuletea chakula ilibaki ndiyo akakuletea.
Alileta chakula wapi? Na nikiwa tulifanyaje?
Teka.
Hebu nikumbuke. Kesho yake ndo tulikula. Aliniletea ni sikuweza kuamka, nikamwambia nataka English, nini, nataka breakfast kwa nini, tukaletewa kwa room. Yeye alishuka I think. Alafu sasa wakati tulienda kukula dinner, mimi sisi ni mimi napenda, nilikuwa napenda pombe dana.
Sina kunywa wine, ile wine haina shida baby. Mimi ananiambia eti tosha.
Hebu msikie kitu ananiandikia eti I thought we are cool. Kwani mimi ni Mwakio mlilala kwa kitanda pamoja ndio tukue cool na wewe?
Ai, mimi hata bebi wangu nilimwambia mimi sitaki bwana stingy. Imagine nimeitisha wine, eti that is enough Mwakio. What? What is enough? Mi niko najienjoy. Mimi naonanga hizi hotel five star nikipita njia kama natoka naenda Shanzu, nikipita huko naona Pride Inn. Leo nimeingia nataka kukula va Pride Inn, ananiambia that is enough.
Si angekununulia hata black currant alafu mix na red wine kama nikue mingi. Kwani alifanya hivyo?
Mimi nilimwambia kama niko silali, silali, sirudi kwa kitanda.
Comment, ona comment ya R. Ah, babe, hebu jibu comment ya R tujue.
Hara amesema nini?
Ati amesemaje?
Sijaona imeenda. Huwa sahii hata sionangi comments, macho zangu zimevimba.
R ameuliza ako na nguvu za kiume kweli?
Ako na nguvu za kinguruwe. Hizo ndio ako nazo.
Hizo ni gani?
Ako na nguvu za kinguruwe.
Mimi alafu akanidanganya yuakuja, ngojeni sasa nimseme mbele ya kila mtu msikie.
Unajua mtandao anakula.
Alafu akakuja akaniambia tunaenda vacation Lamu. Akwanza aliniambia tuchague place yenye mimi na yeye tutaenda. Nikamwambia, akasema mimi nikasema Watamu, akasema no, nataka nikupeleke Lamu. Nikasema sawa, nikimwangalia nikasema huyu hawezi nirusha bahari, hawezi kunirusha baharini. Akijaribu tunaruka sote ama nimrushe yeye. Cause unajua sijui kwa nini alichoose Lamu.
Na wewe ungepiga mbizi, si ungekufa?
Ati tungekufa mimi na yeye. Yeye kwanza na
Unge unge sink kama meli wewe.
No, nani di mtu mnono asinkingi.
mtu mnono wa sing. Yeye ndo
Koma.
Anakuwa kwa sababu ya mafuta.
angesink.
Koma, msinidanganye na hiyo maneno ya mtu nono huwa sink.
Yeye ndo angesink.
Kwani mnafikiria sijai kuwa mnono?
Asi, mtu mnono hawezi sink kwa sababu umejaa mafuta.
Diana.
Ayo, we. Ha.
Unajua ukiwa kwa maji usipanic, una relax, unakaa hivi unajifloatisha tu hivi.
Hiyo ni kwa mtu mwenye amejua kupiga mbizi, lakini tu ukiangushwa kwa maji mnono unaenda.
Mimi najua Diana, ningoje siku moja naenda live nikiswim baharini na kwa the swimming pool. Mi najua kuswim. Diana, mimi nilikuwa nasomea private school yenye ambayo tulifundishwa kuswim when I was 3 months old.
Lakini uvae tights ndio uvae costume juu kwanza. Usituoneshe nini.
Mwili
Usituoneshe nini zako tafadhali please. Uvae tights.
mwili
Ona nini? Ona comment ya Mafudhi guy hiyo ati Mafudhi. Ati amesema Mwakio kabla mtandao akuje Coast alikula tindi.
Eh. Ati alikula nini?
Aiwe aiwe.
Yule tindi.
Acha alikula chini. Hakumkula, alinikula mimi manake alikuwa na spams nyingi sana.
PDUP?
Mtandao anapenda watu wakubwa.
Hey, Nyasaye uora. We, si mko na maneno.
Oh babe, alikukula, alikudishi.
Nani alindishi?
Ai, ai, tusirudi huko. Gai, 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 tusianze.
Mtandao mliku.
Hai? Wapi? Mimi hata sijai meet.
Lakini nani naye mlienda naye mkatupanga hapa nani Don King. Chekesha.
I think wali nini na Don.
Kazi.
Wacha nikwambie Meru Pretty, ati hao walitumwa na watu wa TikTok na mission kwenda kuinvestigate. Wewe wakafika kwa investigation, hao ndio wanapakuliwa chakula, wanaomba mpaka maji waongezwe ya kukunywa.
Ni uongo baby.
Imagine na wametumwa on a mission kwenda kuinvestigate. Kufika kwa person to be investigated, hao ndio walikula, walisaviwa food, wakakula, wakaomba mpaka maji ya kunywa, waliwekewa vizuri kweli kweli. Yaani vile nilijua nilijua Don King ataingia pale na makali.
Asingeweza kukula hiyo nyumba ilikuwa hiyo nyumba baby ilikuwa imejaa panya.
Makali ya Don yaliisha yote, alipewa chakula.
Hiyo nyumba ilikuwa imejaa panya hivi. Niko na paka video.
Ah?
Eh, zilikuwa hata zinapita, nilikuwa niko namsha miguu hivi juu, aziogopi.
Ah, na kwani suli. Koma
There were
Lakini babe, si
Mwakio.
so many rats.
mlilala kwa kitanda moja wewe, Don King na Kinya.
Na hiyo ni kitanda inatoshanaje juu viatu ya Kinya moja ni kitanda moja.
Kwenye
Kiatu ya Kinyaka one shoe ya Kinya ni kitanda moja. Mlilala vipi? Mlilala kwa super size, king super size ama ni gani?
Ngojeni nichekeshe.
Eh?
Ngojeni nachekesha. Wewe wasema Kinya, ngoja nikwambie.
Juu unajua Kinyanjui mguu yake ni ya Barmuriat.
Mguu yake moja ni bamuriat. Ah?
Walinipigia simu, walikuwa kwa kitanda
Eh,
Unajua kwa nini
moja.
eh.
mimi wajua kwa nini nilikuja kumwombea Kinyaa meno? Nakwambia tulinunua kuku zile zinaitwaje, zile three pieces za KFC. Kinyaa kwa zile
Si angeingiza kwa kona vile mi huingiza. Kwa nini alikuwa ameweka huko zini mbele? Eh?
Doni akaanza kummalizia nyama, nikamwambia Don, si uache akule. Mpaka imagine nikampatia mimi kuku yangu, nikamwambia Kinya, hii kuku kule umalize, because wakati sisi tuko pieces mbili mbili, Kinya bado anang'ang'ana na hiyo moja. Ha, mi nikasema hapana, Kinya, next time tukikutana utakuwa uko na meno. Nikaja nikamwambia bibi, nikamwambia
Mungempea, mungempatia uji. Mbona mkumpea uji? Nani si angempikia uji?
Don akaenda, tukaenda kwa sasa, kesho yake tukaenda kwa hotel, Don akampea pombe.
Na ujue alimpea pombe asubuhi, si ndio? Na mapema. Ilikuwa saa ngapi?
Mtandao usini inbox.
Ujue hiyo alikuwa anampatia, unajua alikuwa anampatia kwa nini?
Ilikuwa
Alikuwa anampea hiyo pombe ndio alewe abaki huko, alale abaki huko kwa baa, arudi alale, ndio arudi alale kwa kitanda hadithi, kwa sababu mguu, nilikwambia mguu yake moja ilikuwa inachukua space yote ya kitanda pale mlikuwa, so alikuwa
alale.
Anakuanga na miguu mirefu.
anamlewesha abaki kwa baa huko. Ndio.
Kija sio
Lakini
Eh?
mimi nimesema ni daraja.
mlilalaje kwa kitanda kimoja nyote watatu?
Hey. Si huyo alitembea na watu mean, alikuwa na wanaume wanaume
Ati kulikuwa na mapanya wakalala kwa kitanda moja. Ai babe.
Hey.
Ah, kwa panya ule demu ndo alikuwa na mapanya, sisemi kwa ubaya by the way.
Panya kama nini?
Mpaka nikamwambia meno.
Panya kama zile panya ziko kwa hii hospitali Nairobi hii ya watoto inaitwaje? Gertrude's.
Gertrude wanapanya.
Zinatoshana na Mwakio.
Hizo ni zile za seli, hizo nilizionanga kwa seli huko Muthaiga.
Panya za Gertrude kama zinatoshana na Mwakio. Nakwambia kuna siku nilikuwa when my kids were still in Kenya. So kijana wangu akuwa mgonjwa akakimbizwa Gertrude. So wako kwa waiting wakanipigia video call. Hey. Nikaanza kupiga nduru, nikaambia msichana nani, msichana wangu mwenye alikuwa na watoto wangu, nikamwambia ndio hiyo.
Panya moja.
Yaani nilijua ni nini simba imepita ama something inaenda kuattack mtoto, kumbe ni panya, ilikuwa inatoshana na my son.
Ni panya.
I swear inafika hapa.
Panya wa Nairobi ni wakubwa.
Panya ya Gertrude ilikuwa inafika hivi. I swear.
Ni kama panya za New York.
Nilishtuka.
New York wako na panya
Yeah, like so shocking, so big. Nikasema hizi panya si zinaweza kula mpaka watoto.
Hata panya za Muthaiga ziko kubwa. Mpaka panya hizo zinaweza.
Kwa hospitali ya watoto alafu kuna panya kubwa hivyo, si inaweza chukua mtoto hata kwa kitanda.
Hizo zinaweza kula.
Zinakula watoto miguu.
Hey, ah, that was so shocking. Mi nilishtuka. That was how nini ilitoka kwa roho yangu Gertrude's. By the true story, I was like, mm-mm, siwezi, sitaki hizo. Mm?
Lakini mimi na nani hatukukulana. Hakuna mtu nilikulana naye. Mimi wana naficha kuma yangu.
Shauri yenu, watu ni wakubwa hapa, watu wakulane tu vile wanavyotaka.
Ah, mi sasa sitaki kukuliwa na mtu wa nataka kukuliwa na mtu
Nini? Eh, wacha nikuulize.
Mbona ako aje nini?
ako na
Ako hivyo huku. Ako maduong'
Nani?
Nani?
Don.
Tona kona matako kubwa kama za bundi.
Dot. Sikize mtu hapa. Hapa kila mtu anaongea kivyake.
Matako za matako na za Don za bundi na bundi ziko sawa, same same brothers. Mm.
Lakini sasa ame lose weight.
Nani? Yeah, he's really working on his weight. He's working on his weight. Ana nini? Anarukaruka namuona. Hata na unajua kitambo, imagine speak.